Mke wangu, unajua mimi saa ingine nashindwa kukuelewa kabisa yani.
Nielewe.
Saa ingine nashindwa kukuelewa. Kwa sababu unajua mimi mwanaume, alafu mwanaume lijali. Lakini tabia zako mimi saa ingine nashindwa kukuelewa.
Sasa unaelewa kwa vipi?
Ah. Wewe mtu usiku ukilala na majinzi. Joto lote la mjini lakini usiku ukilala na majinzi, vijola, mara majinzi. Sasa mimi naishije sasa?
Mume wangu ni kitu ambacho ukijui na sijawahi kukwambia. Mimi kuna nyakati waga naumwa chango, yaani tena usiku sana. Chango linikaba.
Usiku tu, mchana linaachia.
Mchana si unaona jua kali.
Basi na joto hili hili tunakipelekesha.
Mchana.
Kumbe
Ah.
kwa mchana hutaki, usiku tumbo.
Bwana ndio hivyo mume wangu, mimi kuna muda tu nanitokea. Ila usijali.
Yaani nikitengeneza feni ile saa 8 mchana watu wasikilizia milio huko. Mimi nishaichoka hiari bwana, mpaka lini?
Sawa, usijali.
Shauri yako, chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Ah, mambo mimi ndo siyataki.
Ndio unataka nani, twende tufanye nini? Na majinsi afu utaki.
Haya bwana.
Au unataka mpaka usikie huko nyumba ndogo ndio ile pale utafurahi.
Mimi sitaki hizo mambo. Tena sitaki kabisa, usiongee hivyo.
Sasa kama hutaki hivyo mbona unasunda ukilala?
Usijali mume wangu, naamini nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa na tutakuwa wote. Ila usiseme hivyo, mimi sitaki kuwa.
Wakati mwingine hata tumbo kama linauma bwana, hivyo unasema unapelekewa kidogo kidogo bwana. Mimi bwana nakuwa nashindwa hiari bwana. Mwenye vile lijali vile vile yani. Hasa saa 11 kuelekea saa 12 yani ndio balaa. Alafu na wewe ndio mwenye uko na jinzi jinzi ndi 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 mpaka mkanda. Yani hapo ndo unaniachaga wewe.
Usijali mume wangu. Sawa.
Mimi sikujali sijali. Sema mimi ninachokitaka ndio hicho. Tunafanyaje mke wangu? Kuwa mtu wa busara basi wakati mwingine.
Sawa.
Kwa leo fresh.
Ah,
Leo na jinsi. Na leo naingia na wembe nikikuta jinzi na chalana.
Sasa wa makusudi.
Shauri yako, chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Mume wangu. Unajua sikuelewi, muda mrefu nakuongesha kila nakuona uko busy.
Uelewi.
Ushakuwa mchana au basi fanya mpango tupike tule.
Kwa hiyo kama mchana unafanya nini? Juzi nimerudi hapa sijakuta chakula. Nisikilize vizuri. Jana pia nimerudi sijakuta chakula. Alkadhalika leo hii asubuhi na mchana huu chakula hakuna, kumenuna ndani, hakuna majiko, kuna masufuria. Sio, unaelewa vizuri? Sasa masuala ya kula utafahamu wewe unakula wapi. Niache mimi niondoke. Sababu utakuwa ni uhanisi, tusihanisiane.
Basi sawa. Mimi naomba hiyo hela nipike nile maana njaa inaniuma.
Sina hela, sina makaratasi, sina noti, sina senti. Chakula utakijua unakula nini? Nimemaliza, full stop. Sawa eh?
Sasa si ndo mchana ulete hela mimi nipike?
Upike nini?
Nipike chakula, njaa inauma.
Kama inauma tia toa, uma tia kijiko. Eh. Nakunyanyasa mimi, nitakunyanyasa. Yo, unyanyasaji kijinsia una wewe mwenyewe, utajua mwenyewe. Sio uhanisi mimi. Mimi nakwenda kula zangu huko huko kwenye mgahawa, nimemaliza. Mimi kuhanisiwa sipendi.
Asa ndo kula maskani, mimi nakula nini hapo?
Kula mawe, tafuta hata macho yako na kipindi chako cha puani. Sio uhanisi mimi.
Shamrati! Shamrati! Shamrati!
Ame mume wangu.
Hebu toka kidogo bwana. Toka.
Mbona ushaanza nini?
Hebu. Hela zangu ziko wapi?
Mume wangu, labda kaangalia ndani vizuri.
Shamrati mke wangu. Nakuheshimu sana.
Najua mume wangu.
Tena nakupenda sana.
Naelewa hiyo.
Lakini hii tabia sasa hivi ulianzisha hii sijaipenda.
Mume wangu, labda ukaangalia ulipopaika.
Ina maana zile pesa zimepotea ghafla ghafla binivu tu. Sikia. Nakwenda hivi. Nikirudi nisikute pesa zangu. Sawa? Sasa ole wako. Ole wako nisizikute.
Shoga yangu, kuna ubuyu umekupita. Kwa kwako kote huko hosteli yaani kukusababisha vitu na mengi.
Yaani wewe kuishi mtaani na ushakuwa mtaani wa mtaani. Eh?
We acha tu, kuna wanawake wanne. Yaani hao, yaani popote utakapokwenda wote wanne. Yaani sokoni wanne. Sijui wao wanaenda wapi? Wanne. Yaani chochote utakachokifanya wanakuwa wote wanne. Yaani
Sasa kama wanatembea ni wanaodwa wewe na kuhusu nini au inakuzuia nini sasa hapo jamani? Kwanza mimi hata siamini. Sasa tutembea wanne tembea wanne kwa sababu gani?
ipo siku utaelewa namaanisha nini.
Kwanza mtu achane na mimi hapa nina mawazo yangu.
Mawazo ya nini tena?
Huwezi amini mimi nimesapu.
Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo nini tena hapo? Lazima nirudie mtihani niendelee.
haya, ngoja tuone itaishia wapi.
Sasa tuone mbona nikatisha tamaa.
Si ukatishe tamaa, ila ipo siku utaelewa.
Wajuli. Juli. Wajuli.
Bembe wangu.
Hivi mimi natangulia chooni afu uletei maji ndio nini? Ndio kazi hiyo. Eti. Sasa nitakukomoa. Yaani mimi muda wote nipo chooni kule uona chati chati tu na chati chati tu uongo. Sasa nitakukomoa, nitaichukua nitakuwekea simu la mezani tuone. Wewe una chati sana eh? Au kwa vile unavyoona mimi unanipiga usiku, kwa vile wewe mkubwa. Nigawa maji bwana mimi nikakoge bwana.
Mume wangu nakuletea hayo maji.
Muda wote unaniletea uleti tu. Asa dawa yako ipo jikoni. Nitakuletea mke mwenzio tena mkubwa kama wewe afu tuone.
Hayo hapo.
Yaani maji unaniwekea chini. Wajuli.
Jamani, mbona kelele hivyo mume wangu? Maji si hayo hapo.
Sasa ndo niwekee chini kweli ndio heshima hiyo?
Si uchukue sasa, wewe unaona tabu gani kuinama hapo chini kuchukua hayo maji?
Unanijibu eh?
Ah, babu.
Una nguvu za kunijibu eh? Sasa utaona. Nakupa wiki hizo mbili. Wewe mwenyewe utasema. Wewe unajiona namna gani vipi? Poa. Wewe unalingia ukubwa wako unavyonipiga usiku mimi sina cha kuongea. Nakuletea mwanamke tena nene kubwa leupe tofauti na wewe. Wewe nini kwani mwanamke upo peke yako? Juli.
Wadogo zangu,
Naam.
samahani kwanza kwa kuwaita hapa.
Bila samani.
Najua mlikuwa mnatoka, ila nimewaita hapa mara moja. Kuna jambo kidogo nataka tulijadili. Jamani, mimi kwa upande wangu, mimi mke wangu kabadilika sana. Inafikia hatua nikitaka kwenda kuoga maji mimi unavyoona haletei.
Du.
Sasa ndio maana nimewaita hapa kidogo, ndugu zangu, kama ushauri mnipe.
Kaka, na afadhali ya kwako wewe. Sababu tatizo unakuwa nalo mimi ni kubwa. Na wakati mwingine huwa nawaza nifanye nini? Lakini kwa kuwa sisi tumekutana kimjini mjini, ila mimi na imani sisi ni familia. Mimi bwana, kusema kweli mwili wa mke wangu siujui.
Eh?
Yaani inamaanisha kwamba mke wangu mimi hanipi nyumba.
To.
Yaani analala na majinzi majinzi, vijola vijola. Unyumba mimi nanyimwa. Sasa sijui ndoa yangu mimi ina maana gani? Sielewi.
Nimeamini kitu kimoja. Kiona nyumba yako inateketea, kwa mwenzako ishaisha kabisa.
Kweli kabisa. Lakini ndugu zangu, yote 9 10 mimi.
Na wewe tena.
Juzi nimepiga mshindo 700,000. Yaani 700,000 nzima. Lakini hauwezi kuamini. Kuangalia ndani kwa upe, yaani kwa upe kabisa, kwa upe.
No.
Hakuna chochote. Kile nikimuuliza mke wangu, simuelewi mpaka leo hii. Nilishangaa mpaka leo inaniuma sana sana. Hawa wanawake zetu hawa wana shida sana sana.
Kwanza pole ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Ni mara mingi nafanya ujeuri, lakini swala pesa kwa hali hii ndugu yangu. Pole sana.
Shukrani ndugu yangu, nashukuru sana.
Mbona tucheka?
Siwacheki ndugu zangu. Mimi naona wote tupo kwenye janga gumu. Jamani, ndugu zangu, kaka zangu, mimi naona yote mnasema ni yale yale ambayo mimi mwenyewe pia yamenikuta na yanaendelea kunikuta. Hawezi amini, mimi mwanaume napambania familia yangu ile, natafuta pesa familia yangu ile naishi, lakini mwisho wa siku mimi nimekuwa kurudi usiku sikuti chakula. Mimi sio kula kweli mgawani, mimi kula mgawani, mimi kula kweli, mimi hotelini kwa vyakula vya mila hivi kweli. Ingawa nimeoa kabisa kabisa. Unajua vitu vingine wanawake wanatukosea sisi. Tusingewaoa. Wangesema sisi waune tuwajali, tunawathamini, tunawajali, lakini Mungu mwenyewe anayejua. Ndugu zangu, sisi tupo kwenye mtihani mkubwa sana. Na ili tujikwamue, sijui tunafanyaje.
Lakini mimi hali jamani, sasa hivi naona ndio inabadilika. Mke wangu mimi hakuwaga hivyo kabisa. Sasa nilikuwa labda nafikiria, nilikuwa nashindwa kusema, ila nafikiri labda huenda kuna tabia tabia ambazo labda anaziigaiga, lakini kila nikifikiria na maelezo mnaonipa, mimi naona huu ni msimu wao tu, wameamua wabadilike.
Unajua, labda niseme kitu kimoja. Hawa wanawake wana mtindo kukaa sehemu moja, ni ile kushikana akili zile mbawa. Kama hivi na hivi hivi, unajua zile. Kwa sasa labda usikute wanakaa chini kwa ushauri na ushauri wao wa kipumbavu.
Na ukiangalia sisi ni majirani hapa. Ndio hapa hapa.
Sasa wadogo zangu, mimi labda niwaambie kitu kimoja wadogo zangu. Kwanza nawataka radhi kwa kuwapotezea muda, ila kwenye hili mimi labda niseme kitu. Mimi nitalifanyia kazi na nitawaambia lini siku ambayo tutakaa na wake zetu tulijadili swala tulimalize. Maana sasa naona hizi zishakuwa dharau. Haiwezekani ndugu yangu wewe hela zako zionekane. Ndugu yangu wewe miezi mitatu. Ndugu yangu Ali, unarudi nyumbani umetoka kuhangaika chakula hakuna. Halikadhalika kaka yenu ndo kabisa kabisa kabisa. Yaani ila kwenye hili nitalifanyia kazi na nitawaita tuje tulimalize na wake zetu. Tujue mabadiliko haya sababu ni nini. Au nyinyi mnaonaje?
Kweli kabisa.
Hilo ni swala zuri sana. Yaani ulivyoongea wewe kaka mkubwa ni swala zuri sana. Inabidi tukae na wake zetu. Tutishe kikao, au kama inawezekana tutafute hata mkubwa yoyote au tuzidi umri, kama anaweza kaisuluhisha haya mambo. Sababu ya mambo hivi vitabia vitenda mpaka lini hivi?
Ndugu zangu, sikia niwaambie kitu kimoja. Mimi naona bwana, sisi tupambaneni na maisha, au ukiwatilia manani sana hata kutafuta pesa wewe muda huo utakosa. Kwa sababu kama ni vikao, mimi mke wangu nimekaa naye mpaka mkeka umechakaa, kila siku vikao, kila siku, lakini hali ni ile ile kaka.
Sasa mdogo wangu unavyoongea hivyo, kwa unalizika na hali uliokuwa nayo miezi mitatu.
Mimi sio kwamba nalizika, ila mimi unajua kitu kikikaa sana basi unaona hakina maana kweli wala naliwe. Hapa tumezungumza kama story, ila mimi ninachokiona tuendelee kupambana sisi kama wanaume, tuendelee kushirikiana na tumuombe Mungu kwenda akabadilika maisha yakawa poa.
Lakini mimi niseme jambo moja. Mimi narudi upande wa bwana. Kukaa nao wewe mwenyewe sio tatizo. Tatizo tukikaa pamoja tukijua ni sababu. Tukae nao wote kwa pamoja, ushaelewa?
Kama hivyo sawa. Kama hivyo sawa.
Na kama kuna uwezekano atafutwe hata mkubwa yoyote. Sawa, hawezi kulisuluhisha hili jambo kwa sababu tutaishi mpaka lini? Hivi vitabia vizidi kukua, unajua. Tutavolegezea legezea mambo yatazidi kuwa, tutazidi kuonekana sisi waume bwege. Tushaona.
Sawa, sawa. Mimi nimeelewa wadogo zangu. Samahani kwa kuwasumbua. Kwa kuwa mlikuwa mnatoka, basi nyinyi nendeni. Ili swala mimi nitawapangia lini tukae na wake zetu tuyamalize.
Si tukajua wake zetu, kumbe hata mkeo mtu mzima vile.
Msijali wadogo zangu. Basi
Hili tatizo la wote.
Aisee, oya.
Tatizo la wote, tusichekane. Kwa sababu wewe bwana Hashimu unaonekana unacheka.
Hatuchekani jamani. Hapana, mimi siwezi kucheka.
Tatizo kubwa hili. Wewe tatizo la kunyima unyumba.
Amefurahi, amefurahi,
Unanyima unyumba. Kula mimi sili nikale wapi?
Na katika matatizo yote mimi ndo mwenye matatizo. Maana ndoa yote iko pale. Sasa kama hamna kuna nini? Eh bwana, mimi nawahi madili yako. Bwana, muda uzidi kwenda.
Kaka, umeongea point nzuri sana.
Basi hamna shida bwana.
Kakaangu hapa Roja, wote umeongea vizuri. Lakini ni swala tuitilieni mkazo.
sawa sawa.
Kweli kabisa ndugu.
Kwa hapa limeisha.
Nyie sawa jamani.
Basi mimi huja niendelee na shughuli zingine.
Nawatakia safari njema. Haina shida. Samahani kwa kuwapotezea muda jamani.
Bora hoja wewe. Si unapanda gari hapa eh?
Bwana, mimi naenda hapo Vikumburu hapo kidogo.
Vikumburu.
Kuna harakati moja nifuatilia kidogo.
Basi mimi naingia Sinza mara moja.
Basi sio mbaya tukiongozana.
Haya.
Basi poa kaka.
Jamani msisahau lakini.
Ah, poa.
Haya.